Unaniongelea vibaya ili make others comfortable and you're getting paid of that, it's okay. And for me it's very okay, but just remember that you're bullying generations on the streets, you're bullying your uncle zako, watu wako ambao wanamwangalia Harmonize as Miller, you understand? Wanataka kuachieve dream zao. Get back to another point. Huwezi kuniambia mimi kitu gani cha kufanya. You understand? Huwezi kunifundisha cha kufanya. That's will be a lie, and I will never allow your opinions to be something that I can live with. You understand? Kwa sababu leo sio kwa mfano leo ukisema Harmonize anafanya show Tanzania, anayefanya show out of East Africa ni nani? Yani international, mfano nani ambaye yuko on tour Marekani, si Australia, who is? Jibu ni hapana. I have a show every weekend, namshukuru Mwenyezi Mungu. I have singles. Go, understand? Mimi nishavuka huko, understand? Yani mimi nishavuka kukaa na kuwaza eti kwamba eti oh, chawa huyu sio ataongea nini? Si huyu sio mchambuzi sio ataongea nini? And if you see me calling you or respecting kukutana na wewe, naona tu kwamba okay, it's fine. Unatafuta platform ambayo kesho na kesho kutwa inaweza kukusaidia ABCZ, even though you're using the wrong way, kwa sababu ukinibully mimi I'm very strong, I understand. Mungu ameniumba very strong. Mimi nishatukana matusi yote, hamna chawa yote ambaye hajawahi kunitukana, you understand? Wote unaona, some of them are friends right now, lakini washanitukana, washafanya kila kitu. I just believe in God na I always naomba tu Mungu kwamba okay, kama umenipitisha kwenye hili, but you have a reason.